Kabla sijaongea, niko na report kidogo nataka ku warehouse. Tunatangaza hivi na ifike kabisa, wale wametumwa na wamelipiwa nyumba na wako na target na watu wetu wa bunge, especially our TikTokers wenye wanaongeanga hapa. Hiyo information tushapata, na kama tuta act usituchukue kwa ubaya. Na kama wewe ni mtu wa hapa bunge na wewe ni informer wao, wewe ndio unachukua information hapa na unapeleka, tumesha kutrace na tuko na details zako, so tunakupatia siku 3 uache hiyo tabia, ama before wakufe, wewe ndio tutatumia kama example. Asante sana.
Asante mfupi.
Mr. Speaker, nilikuwa nimetoka Yemen last week, nilikuwa nimetoka Yemen na kwa hizi siku kidogo nimekuwa nikikaa juu ile vumbi ilikuwa kali na tulimanage kurudi. Tunashukuru Mungu. Nataka kuongelea mambo ya goons. Na huyo Mr. Speaker, huyo member of parliament ameisema ya kwamba ati kuna goons wenye walikuwa support sijui wapi nini. Hii yenye iko sahihi ni ile design nyingine yenye serikali inatumia. Na nataka kuchanua serikali kidogo, na hii ujumbe ifikie mpaka Opondo Kaluma, ya kwamba ukitaka kumalizana na Sifuna na Babu na Orengo na kila kitu, weka goons kando, tumia akili ingine. Akili ya goons will always add yule mwenye unampangia kura. Na kwa saa hii percentage kubwa ya watu wenye walikuwa Homa Bay wamerudi side ya Linda Mwananchi. Niliona pale Rift Valley kama kuna jamaa alifanyia Matiang'i kitu ingine yenye ilionekana at least alikuwa na akili kidogo, alingoja Matiang'i akafika na akaanza kumwimbia tu term, ikabidi aende. Lakini wewe unaweka mama yako hawezi enda kwa market, unaweka bibi yako hawezi enda kuzaa, ati umezuia Sifuna na Babu kufika juu ni goon. And then kwa hizi zote hii matanga kwa results ya hizi goonism na hizi vitu zingine, ni kaunti gani inaifeel sana? Ni wagani wa kaunti gani wameumia? Na wewe goon ukitumika, tafadhali next time usikue mbele, next time kuwa nyuma na ujali maisha yako. Mambo ya goons nimewachana nayo.